Karibu sana chini ya mti ambapo unaweza ukapata fikira tunduizi, fikira zinazokujenga. Nipo chini ya mti katika sehemu hizi na ninataka sana nizungumzie kuhusu ukuu. Katika mazingira haya leo nimetaka nizungumzie kuhusu ukuu. Unajua watu wengi sana wanataka kuwa wakuu, ila wakajikuta ya kwamba jitihada zao zote zinagonga mwamba. Hawafikii kile wanachokitaka. Hawafikii level, hawafikii cheo wanachokihitaji. Ila kuna mambo mawili peke yake ambayo yanaweza yakawasaidieni ili kwamba mfikie ukuu mnaoutaka. Kitu cha kwanza ni sheria ya ukuu. Unapotaka kuwa mkuu, kuna mambo ambayo Bwana Yesu ameyafundisha kuhusu sheria hiyo. Mimi sijali imani yako kwamba wewe ni Mkristo au Muislamu au nini. Hapa sio swala la dini, ni swala la ukuu. Nataka kuwa mkuu. Kristo alifundisha. Siku ile alikuwa anakutana na Mafarisayo akawaambia, ole wenu ninyi Mafarisayo na waandishi na Mafarisayo, ole wenu. Sababu walikuwa wanataka kusalimiwa masokoni, kuketi viti vya mbele kwenye makaramu, kwenye sinagogi. Alafu anasema anayetaka kuwa mkuu kati yenu awe mtumishi wa wote, anayejishusha atapandishwa, lakini pia anayejikweza huyo atashushwa. Na hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho lazima ukielewe. Kitu hiki ni kunyenyekea. Unyenyekevu unaleta ukuu kwa sababu unyenyekevu unaleta kutumikia. Unapotumikia wengine, hapo ndipo unaweza ukafikia ukuu unaoutaka wewe. Sababu ukiwatumikia watu, basi utawatawala vizuri kwa sababu umewatumikia. Tunaishi katika mfumo wa dunia ambao unafundisha kwamba ukuu unatoka katika kuwa na watu unaowatawala, kuwatumikisha wengine, wengine kutumika kwa nafasi yako. Lakini sheria ya Bwana Yesu inasema anayetaka kuwa mkuu awe mtumishi wa wengine. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinafungwa kwenye huduma. Kitu cha pili ni upendo. Kama mnataka kuwa viongozi wazuri, ma leaders wazuri, nataka mfike kwenye top ya uongozi, tumieni upendo. Sababu upendo ndiyo silaha pekee inayoweza kumfanya mtu atii. Narudia, upendo pekee ndiyo silaha pekee inayoweza kumfanya mtu atii. Utasema hili linafanyikaje? Ukinipa upendo, unaamsha upendo ndani yangu. Sisi ni viumbe tuliotoka katika Mwenyezi Mungu na yeye ni upendo. Kwa hivyo upendo hauwezi kuzaa kisichokuwa upendo. Ikiwa chembe ndogo ya chuki itakuwa imeingia, ndiyo maana binadamu wakapoteza asili yao ya upendo. Labda hili nilizungumzie vizuri kidogo ukanielewe. Watu unapokuwa katika kuwahudumia, ukionyesha pia upendo wako kwao, hao watu wanakuwa ni watu wako na wewe unakuwa ni mtu wao. Akitafutwa wa kupitiza mbele, atakuwa ni wewe. Hata pasina wewe kuomba, haujasema chochote, watakupitiza mbele kwa sababu wanasema, huyu anaweza kutufanyia kile tunachokihitaji. Upendo kwa Mungu huwa hautoshi, kwa sababu wengi wa waliojifanya wanampenda sana Mungu walipoteza nafasi ya kuwapenda binadamu wenzao, kwa kuwa walienda kwa Mungu kumpenda ili awape vitu na vyeo.
Wakazani kwa watu hakutoki cheo na vitu. Japokuwa Mungu anapokuwa amejua hilo, akasema nenda umupende jirani yako kama nafsi yako. Nenda umtumikie jirani yako, ndipo utakuwa mkuu katika ukuu unaoutaka wewe. Rafiki unayenisikiliza, hili pengine linaweza likakufanya haujanielewa. Nilikuwa nasoma kitabu cha bwana mmoja ambaye anaitwa Wallace Wattles. Wallace D. Wattles anaandika kitabu chake kinachosema The Science of Being Great. Kwenye kitabu hiki anasema kuhusu watu wawili akiwalinganisha na analinganisha Abraham Lincoln wa Marekani yule, akimlinganisha na Napoleon Bonaparte Mfaransa yule. Anasema ukiwauliza Wamarekani wote aliye mkuu katika Amerika katika vizazi vilivyopita mpaka sasa, wanasema Abraham Lincoln alikuwa mkuu. Lakini ukiangalia vizuri, wanasema hivi kwa sababu Abraham Lincoln alijua kuwatumikia raia wake, alijua kuwahudumia. Sasa ukiingia Ufaransa unaangalia Napoleon Bonaparte, sio kwa chuki kwa Wafaransa, hapana, lakini kueleza ukweli, yeye hakusukumwa na huduma kwa raia, alisukumwa na hamu ya kuwa mkuu. Anasukumwa na hamu ya kuwa mkuu. Wengi wako hivyo, wanavyofanya vyote wanavifanya kwa sababu ya hamu ya kuwa mkuu. Umimi unaojaa, aonekane yeye, yeye tu, yeye tu, aonekane yeye. Wanaofanya kwa sababu ya huduma na kwa sababu ya upendo kwa watu wengine ni wachache peke yake. Kwa hiyo ninakusihi hayo mambo mawili uyazingatie: huduma kwa wengine, upendo kwa Mungu na upendo kwa binadamu. Ukitaka kuwa mkuu, jambo la kwanza tumesema unyenyekee, ushuke, uwatumikie watu, kwa sababu ukitaka kuwa mkuu, kuwa mtumishi wa wengine. Ukitaka kuwa mkuu, onesha upendo kwa wengine. Sijui unadhani mtu akitaka kuwa mkuu afanye nini? Labda utasema asome sana. Walisoma sana wengi, lakini hawakuwa wakuu. Nitafurahi sana kukusikiliza kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.